Hello, hello. Welcome back to Mwizi Fame Online TV show, and here is another episode lined up for you. So this Thursday evening tumepata msanii hapa hivi UoN na tumejipata huku Ufungamano. So ukiangalia hapo nyuma tuko na Lower State House Road. So tunataka tu tupige hii story tuone huu msanii amepanga aje, amegrow aje hadi akafika huku. You just know UoN is the home of champions. Ukiangalia Nameless ni huku ametoka na Wahu wote. So this one is another upcoming one. Acha tupige story tuone hiyo journey yake imekuwa aje mpaka hapa hivi ama nini ilimfanya aanze hii mambo ya usanii. So hello bro.
Yo, yo.
Welcome to Mwizi Fame Online TV show. So unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Dezmore.
Oh, Dezmore, Dezmore. Hiyo ndo jina iko kwa ID ama ni jina ya usanii?
Actually, okay. Ubunifu ni kitu poa sana kwa usanii na unafaa ujipatie jina ya unaona iko na uzito. Huwezi tumia jina zako za kawaida kufanya usanii. Hata unaita sahii Mwizi Fame. Umetoa wapi jina kaa hiyo? Oh, ni ubunifu tu wako. Yeah, ni jina ubunifu si ID.
Okay, so kabla hatujafikia Dezmore, ni tulikuwa na nani jina yake halisi na tumuongelee kiasi before tufike hadi akawa Dezmore.
Oh. Okay, kwa majina halisi mimi naitwa Davinson Egule. A boy from Takland, yeah. That is me, Davinson Egule. Kwa social media sahii mnanijua kama Dezmore, yeah.
So huyu a boy from Taklands, journey yake imekuwa aje hadi akakuja akafika huku Nairobi, the University of Nairobi, the only university we know in East Africa. Amekuwa na journey gani hadi akafika huku before hata aanze usanii? Before tuongelee huyu boy ndo sasa tutaanza kuongelea Dezmore.
Okay, so Dezmore ni kijana mmoja mtanashati jinsi mnavyoiona.
Hiyo tumekubali, hiyo ni tick, hiyo ni tick, hiyo tumekubali, kijana mhandsome.
Haya, yeah. Ni venye tu sina shati, niko na t-shirt. So, mi ni Dezmore. Journey imekuwa actually journey ndio ikuwe successful lazima journey ikuwe ngumu. So journey lazima tu imekuwa ngumu, kung'ang'ana. Tuseme tu maisha kutoka huko kote, ku grow up, ni elimu, education. Na pia hiyo education ndio inakufanya kufungua akili, kufanya kila kitu unataka. Hata hiyo.
Oh, so kijana huyu amesoma wapi primary, secondary, alafu akakuja akajipata the University of Nairobi? You know it's not easy to get over here.
Oh, primary. Age. Primary ilikuwa okay, nimesomea karibu kila kitu shule mbili mbili. Primary nilikuwa shule mbili, moja ilikuwa inaitwa Korinyang mixed, yeah. Iko bado mtaani. Ya pili ikakuwa Kakumua mixed. Iko huko kama unasikianga huko kwa Mariviji huko hivyo mtaani. Sasa high school nikakuja Solai Boys High School Nakuru, the school of good boys as you can see. Alafu nikamalizia Wareng High School iko Eldoret. After hapo the World Class University welcomed me. That's where I am.
Okay, acha tusiulize mambo ya academic juu visibly ili ufike huku hatuwezi question tena. So kijana amemaliza pale. So hii mambo ya talent ulikuwa nayo pale shuleni ama umekuja university ndo ukajisikia hii kitu nafaa kuichapa?
Talent si kitu ya kuamka naye asubuhi unaamua kukuwa na talent. So si ati nimekuja university nikapata niko na talent. Talent ni kitu unaigrow, unaifeel, like unaifanya na soul. Kama sai music. Mi actually mi hufikiria mostly about music than any other thing yenye naweza fikiria. So talent is my everything actually. I do it with passion, with everything. Actually mi nilianza kupenda music nikiwa class ngapi? Class 6 I think. Primary class 6. So I used to listen mostly to these songs. So wasee walikuwa wamehit kina Diamond actually, because Diamond ndiye anakuanga role model wangu na yani like songs zake nilikuwa nasikiza zote mpaka place mzee anapumua anajua kuimba mpaka hapo eh. Akipumua nimepumua na like break tunafunga. Actually I love that music and that is the type of music I'm doing.
Oh, So muziki ulianza pale ukiwa primary, ulianza kuwa na hiyo interest na kila kitu. So were you a member of a drama club or music club, kitu ka hiyo ukiwa shuleni?
Actually, nikiwa primary I used to be just a fan. Sikuwa najiexpose, sikuwa na ile courage ya kujiexpose. Mi labda tu kwa mabeste pale nimefika naimba. Kwanza ile nyimbo fulani ya Diamond ilikuwa inaitwa Nataka Kulewa. Eish. Hiyo wimbo nakwambia nilikuwa naimba mpaka watu walikuwa wananiita shule Nataka Kulewa. Kwa sababu wakiniona tu hiyo wimbo walikuwa nasikia tu hizo maenzi. So like okay, mi nilipenda music from far kutoka huko primary, but sikuwa expose. Mimi mabeste tu pole pole hapo sasa kwa jua napenda kuimba music nini. So venye nimefika high school sasa hapo unafunguka akili. High school kulikuwa na vitu mingi zenye unaweza fanya through music. Kuna entertainment pale shule sato. Entertainment ni nyinyi mnaenda mnajibamba. Saa zingine ngoma ya mtu ikiekwa na unaijua, unafika pale una perform. Mkienda kitu kaa trip, radio imewekwa, ukisikiza tu ngoma fulani unaijua, unasimama kwa gari, kwani iko nini eh? Yaani unaichapa mpaka watu wanasema sawa.
So kijana alipenda muziki pale, akakuja akaanza kuperform hadi ati Diamond akipumua pia anapumua. So ukakuja pale you got very much interested. Huko high school ndo tunaanza kusoma hizi vitu za sijui rhyming words, VCCTs. So hapo ndo ulianza kugain. When did you start writing your own songs?
My own songs nilianza kuziandika nikiwa ilikuwa 2015, yeah. 2015.
So umejoin tu form 1 pale alafu ukaamua uanze kuandika muziki zako sasa uanze kuchapa.
Yeah, actually kwa sababu unajua muziki is more of ushairi na vitu ziko kwa society, and when you think of an idea you can transform it easily musically. So ndio unapata inakuwa rahisi sana kucompose a song. Like for me, sipatangi hard time ya kuandika wimbo kwa sababu once nimefikiria idea, everything flows, the lyrics, so long as nilisoma story na ushairi, so unajua tu hapo unafaa upange ukifanya hivi intonations. Okay, actually musicality lazima mfeel hiyo music, lazima ujue hii ni music inafaa ifanyike hivi. Yeah, that's life.
So you are one of those students who najua hata kama ulikuwa unaandika zako but pale high school ulikuwa na ka USB yako, ulikuwa ka trip imetokea unaweka muziki yako. Ile time ya entertainment ile USB umeng'oa. Ndio, si ndio, nawajua. So hii journey ya music umeanza pale high school. When did you shoot your first song ama record your first song?
Okay, I had patience with music kwa sababu nilijua nikianza music nikiwa high school. Actually, nilikuwa chopi vinoma, so hata mi ningeharibika tu akili vinoma shule. So me the thing is, ningeanza music na hiyo masomo high school venye nakaa hectic, kingeumana. So I had to concentrate, nikiandikanga tu nyimbo zangu nazieka chini, mi nasoma tu nini. So nikakuwa patient after nimemaliza KC what? KCPE. Oh, ni KCSE hiyo ingine. Vitu za high school tushasahau zote. So ni KCSE. So KCSE after nimemaliza sasa, that's when nilianza kuenda studio. Sababu I had patience, nilikuwa tu na target yangu nikishamaliza KCSE hivyo nafanya naanza muziki yangu hivyo.
So ulikuwa una fight ufike the world class university ndo sasa ukuje ukaanza pale muziki usikuwe ka acha tungoje tutaona results za Trio Mio though amesha make it pale na talent, acha tu tutaona result imekuwaje. So ukakuja ukaanza kurecord pale. What was the biggest challenge you faced when you are now officially beginning? Ulikuwa umeshaandika songs zako pale ukiwa high school ukazieka pale, so ziko jikoni ni kama shopping imeshafanywa, lakini mpishi kuanza kupika bado haijaanza, but the main thing shopping iko pale. Ulianzaje hii mambo ya kwenda studio, ilikuwaje and the challenge you faced?
Okay, kwenda studio ilikuwa like nilitafuta producer na anaweza nifanyia song. Actually for the first time unapata uko na challenge mingi za kufanya kitu kaa hiyo. So ikawa nimepata producer fulani, nikapata akaniambia nafaa kunirekodia nyimbo na hela fulani. Sasa nikajua okay, I have to look for this money. Nikatafuta pesa, but sasa at that time sikuwa na uwezo wa kuraise amount mwenyewe. Kwambia mimi niliandikisha proforma, unaona?
Proforma wasee wakanichangia wakanichangia hadi pesa zikapita. Kasema wazee watu wabarikiwe tu sana. So nikampelekea nikarecord song. Actually, unfortunately, in bad way, or tuseme tu bad luck, that song yenye nilirecord na pesa proforma, like ule msee tu alinifanyia kazi ingine trash. Like hiyo song yangu ya kwanza, Niende Wapi, nilifanya like aliniekea beat fulani ya ingiani tonally nini, as in kufix tu beat iingiane imari na nini na sound ilikuwa ngumu kwake. So I tried to tell him basi turudie tuangalie itakuwa vipi. Akasema ndio hiyo wimbo nimekupa ni yako. Hivyo ndio amefanya the best. So nikaangalia hii wimbo, hata kupea tu watu mtaani tu wasikie, wakasema bado. So I had to delete it, nitafute pesa ingine ya kuirudia. So Niende Wapi nikairudia, but nikapata producer alikuwa understanding. By the way, shout out to Shemwilis. Kwenye yako Shemwilis, eh? Best is music, huyu msee alinijenga. Actually mi alinilipisha pesa ingine yenye haijaifanyiwa kwa audio. Alinilipisha cheap sana kwa sababu alielewa manze the struggle, nimechanga to alafu zikaenda hivyo sijafanyiwa kazi fiti. Akaamua tu anilipishe pesa kiasi sana ndio akanifanyia ngoma ya pili at least. Ya pili ilitoka venye at least, yeah? Sababu I was a beginner na ninaanza kuimba, at least hiyo ngoma ya kwanza hiyo ilitokea poa.
So, hey, hiyo ni hasara kubwa ulienda pale na venye ulikuwa unaanza proforma ukakuja. So hiyo ilikuwa courage sana, alafu ngoma inakuja inachapa nje, msee anakuja anakula do yako. So hiyo journey naona imekuwa na challenge hapo. So after kurecord song yako ya kwanza ukaeka pale, now umeingia kwa industry, unapiga piga muziki yako pale. So when did you record your second song?
Second song nilirecord what? 2020. Yeah, 2020 January nilirekodi song ya pili, Maumivu, na bado nilirekodi na huyo producer mwenye alinifanya nikarudia ile ya kwanza.
Oh, so hiyo ilikuwa imekupata 4 months into 4 or 5 months baada ya kuingia chuo kikuu. So venye ulikuja ukarecord song yako ya pili, unajua wasee walianza kukujua venye unashare song yako, wanajua huu ni msanii. How did you cope up with the situation? Maybe msee anakutana na wewe anakuuliza, "Hey, huu ni yule msanii," ulikuwa una react aje?
Okay, actually reception kwa watu, naweza sema big shout out to University of Nairobi comrades manze. They were the first family actually. Wase wa kwanza kunisupport because nilikuwa release song, wase wanashare karibu kwa status, mtu ashindwa, "Hey, huu ni nani?" Yani walikuwa wananijengea sana, yani big shout out to them, they are my first family. Alafu yeah, actually reception inakuanga mtu tu anasikianga fiti kwa sababu wase wameanza kukupenda, washaanza kupenda kitu yako unafanya. So kwao ni wao walifanya, alafu sasa kwa kitu kaa shule sahii situation unapata wase wanakujua. Pita njiani hey, Dezmore ni aje? Ah, poa sana, ni aje inakuwa, lakini sasa shida ni kurecognize huyu ni nani. Inakuwa ngumu na utaenda kuuliza kila mtu unaitwa nani, unaitwa nani. So wanakujua, unawajua labda sura, jina huwajui actually, but I love them all. Ni supporters, wananisupport sana kwa music na they are my first family na nawapenda sana.
Okay, so sahii uko university na tumeona pale ukiwa high school ulikuwa ume hold on hii mambo ya muziki, ulikuwa una write tu lakini haukuwa umerecord pale ama haukuwa active sana kwa kwenda kucheza muziki pale. So sahii bado uko shuleni unasoma, how do you manage to cope up with the two careers? Uko pale na muziki alafu huku kwingine pia unachapa course yako. Kwanza unafanya course gani? Ndio tuone inakuwaje.
Okay, UN mimi nafanya statistics, mathematics. Because hesabu, so hesabu ni kufanya hesabu na hesabu ya music. So actually na cope up tu vizuri kwa sababu mi music actually hata wewe unakuwa na free time. Comrades wanakuwa na free time, footballers wanaenda wanacheza field. What do I do? I do music. Yeah, that's what I do. So na balance tu time ya kusoma. Naingia tu class, naangalia na wanasema sema nini huko. Time niko free, jaribu kuangalia nitafanya nini na music actually, but ilifika mahali music ikaanza kwenda juu sana, unaona. So nikaanza kusahau sahau masomo kidogo. But sasa nika realize we hii degree inaweza kuwa important sometimes. So Back to the books, to the music. Actually, music si hectic sana sababu you just have to do a song. At least kama uko na team ya wasee wanakusaidia kufanya vitu, shoot video, si kwa shoot video una shoot kwa wiki ngapi? Maybe siku mbili tatu ushamalizana na video. Then audio unaenda siku moja una record, unaachia producer afanye kazi yako. Actually it's not that hard venye wasee hufikiria. Ni venye sasa ukianza sasa ku grow in another levels, unapata kuna hardships pale kwa sababu you have to push your music, you have to make sure it works with people actually. Kusukuma, kusukuma, yeah. So lazima upe concentration ndio itoke.
Oh, so wenye wako high school na wako na hii talent ya muziki, mmesikia? Just hold on. This is where you start chasing your dream. Okay, so bro, nikiweza kukuuliza, umeniambia pale unafanya statistics na hiyo ni kitu ingine iko related na mathematics, lakini uko na talent ya muziki. Mbona hukuwa umechagua course yenye iko related na talent uko nayo, like ungefanya pale art and music? Mbona ulikuja ukachagua mambo ya mathematics na unafanya muziki?
Okay, so swali kama hiyo. Unajua Chiromo Campus ni school of science, medicine, mathematics and everything. So unajua pia ukichoose music as a talent, pia course ulikuwa unafaa uchoose your what capability na passion yenye uko nayo na dream ulikuwa nayo, unaona actually. Me, I had a dreams of doing anything concerning computer and mathematics because that's what I was best in high school, mathematics, sciences. So that's why I qualified kufika Chiromo Campus. So hata mi sikuwahi fikiria kitu kama hiyo, ndio swali umeniuliza sahii ya kwanza. Ukanifanya nikafikiria kulikuwa na vitu kama hizo. Actually it has never come to my mind.
So umesema muziki ni kitu ingine already unajua, so sio lazima usomee tena. Hiyo ni talent just inbuilt, hauwezi ukasomea tena ukakuja ukachagua mambo ya mathematics. So bro, sahii uko na muziki ngapi umeproduce, ume record pale na video ngapi ume manage kuweka tangu hiyo 2019 ulianza safari yako mpaka sahii?
Oh, so nini nyimbo nina nyimbo saba na kwa hizo nyimbo saba zote ziko na video zao. Yeah, because lazima nijipange, niko systematic na whether nikifanya song niwatolee pia video. Yeah, ni siku msee naweza post ma audio, everything. Hakuna mtu anajua video inafaa ifanyike vipi. Actually, yeah, video ya kwanza nilifanya na simu lakini nilirudia tu baadaye. Yeah.
So song gani imeenda viral sana, imeenda ikaenda kabisa?
So songs zimeenda viral tunasema kwa YouTube, according to YouTube statistics, ni Niache. Song ya Niache ndio imefika inaelekea 12K views sahii, na kwa community the people tunasema ni Zoom na Sweet. Yeah. Zoom na
Hii Sweet umetoa hapa majuzi.
Yeah, Sweet iko one week old on YouTube video yake. It's a love song for you all, man.
So audio ulitutolea pale ile ilikuwa imeingiana na hiyo Valentine's yenye ilikuwa inakuja.
Ndio hivyo sasa mipango zilikuwa hivyo. Actually Sweet ni song nilirecord before Zoom. Ilikuwa mwezi wa 8 last year nilifanya Sweet. So nikafanya audio nikaangalia, ah, this song. Actually ni sikuwahi choka kusikiza hiyo song mpaka saa hii. Mimi naisikianga tu nikaa inaniingia. So like nikaangalia pia unajua music unafaa uangalie what's going on. Huwezi toa love song time ya wasee wanaenda festive season, watu wanataka kugonga kugonga kugonga. So people need entertainment, watu wanataka kujibamba nini. So mi ikabidi nimefanya kwanza tena Zoom sababu that was just an entertainment song, kuentertain, kuchapa ile beat ya mapiano nini nini. Kafanya Zoom watu wakaireceive vizuri. Thank you for that manze. Alafu sasa ndio nikaweka Sweet. Sweet nikatokea Januari, Februari, watu wakaipenda malove lavi, malavidavi hapo hivyo ya.
Okay, fiti fiti. So sahii uko na video saba na tuseme song saba na zote ziko na video. What is your next project?
Next project, something big. Something big.
How big? How big?
Something big actually, by the way. Watu tu wakuwe tuned kwa YouTube pale kwa channel yangu angalie nini inaendelea, but next project I assure you it is something to kill.
So it's something big. Tuitarajie in how long? One month, 2 months, 3 months, ama one week?
Just be patient.
We're gonna be patient. So bro, nikiweza kukuuliza like right now ili umanage ku record song saba hadi uweke video zao na video ya mwisho venye nilikuwa nimeicheki, that one is a big video. You've done a big investment. How do you manage to do all these and you are still a student? Where does your support come from?
My support comes from me. Actually, I do support myself. Nobody naweza sema mtu ananisupport, sijui ananifanyia nini, hapana. Me, I do struggle a lot by the me sina source yenye naweza pata do most nini, but the team I'm working with, the people that are surrounding me, manze, they are godly given people, kwa sababu in a way that video I can spend less kitu kaa 18K sometimes kwa video, ikienda sana tufike 20 something, but yeah, that is the cheapest kwa sababu the team around me wananisupport sana na nang'ang'ana kutafuta do ni make sure nimefanya video kali, nimefanya audio kali. That's why sasa unaiona kazi zote ziko hapo. Actually, kujituma tu, hakuna kitu ingine.
Okay, so ukisema you support yourself, that means you are a student, you do music and you have some other hustles outside there. Unafanya hustle gani? Ama unaenda mjengo?
Mjengo naye, mjengo nishaienda mara moja nikaepa, we wale watu hupitia bana, ile kitu ni mbaya aisee, we mi nilichoka. Actually, okay, support yangu hustle tunafanya Ultralens. Ultralens, it's a music video, wedding or whatever, anything inahusiana na videos. We shoot videos, we do wedding videos, music videos, whatever. It's a company that shoots videos. So like we find clients, we make lyric videos, we make anything concerning your music, your wedding, your videos or whatever. Yeah, so we do shoot. So that is the main hustle we are doing. We are Ultralens team. It's a music video production company mainly, but we can do weddings pia na mafuneral, manini, photo shoots nini. So it's just concerned with my career, musical.
Okay, so alafu tukiachana, naona saa zingine naona merchandise yako huku nje, so hizo matisho ni tu zile umetoa kiasi ama hata kama msee anataka anaweza fikia na ashike yake?
Oh, matisho zangu ziko. Yeah, tisho ziko in a way that mkiorder ni mimi huenda kumchukulia. So sina ati nimezichukua nyingi naziweka kwa nyumba ama wapi. Mi msee akiorder, kwa sababu msee next anaweza kuja anataka medium, small, large, na mi nimekuwa na medium zote ama nini, na colors ni tofauti na wazee wanataka tofauti. So msee akiniambia we nataka yellow size medium hivi, naenda tu namchukulia preferences zake. So I do on order.
Oh, so that one is another hustle on its own.
Yeah, that's another hustle by there, it's on its own. Yeah.
Okay, so bro, like right now umesema the next project is coming and umesema venye una manage kushoot hizi vitu zote and so nikiweza tu kukuuliza mwanzo pale ulituambia role model ni Diamond. Unataka ufike wapi ama unataka tu ukue kama Diamond na ukufe?
Actually, the dream is just to become a better version of yourself. Yeah, so kila mtu anatakanga tu kukuwa better than yourself. No competition, hakuna ati nataka kufikia Diamond nimshinde ama nikufe ama nini. Mungu ndiye anapanga sura na kifo. Hata kwenye utafikia ni Mungu bado ashajua wenye unafaa kufika wapi. So the thing is, just try to make yourself better in the next thing than you were before. So we are all trying to kung'ang'ana, kusukuma, kumake sure we do better.
Okay, so you just want to be better than you were yesterday, or you want to be better tomorrow than you are today. So that's your big dream. Where do you want to take the music, art, the art of music? Where do you want to take it? Like Kenyan. Right now, we see Eric Omondi fighting play 75% of Kenyan content. Where do you want to take Kenyan music?
Okay, Kenyan music, as long as you have the passion and the reception from the people. So that's when ukishakuwa received by people, meaning wamekutrust kwamba "Hey, this person can do better, can make us proud." In a way that because I want to take my music international, God willing, internationally, kwa sababu that's my dream, that's my passion, that's what I do, that's what I have to do. Unaona? So just taking it international, Making Kenya proud, making my people proud, making my fans proud, making everybody proud, kwa sababu that's where we are heading to. Nobody wants to stay locally because there is nothing to be.
Nobody wants to stay kienyeji for the rest of their life. So you want to take the music internationally. Where do you see yourself in the next 5 years, if you can say?
5 years. That's too much.
Too much.
5 years ni mingi.
Where do you see yourself, let's say in 2 years' time or next year after the election?
Actually, me, I'm not even a story na me. I'm graduating next year. And by next year, big things will be out. Everything will just be perfect. Actually, I see myself a better version of who I am today. I mean, itakuwa tu level fulani. Through your support, guys, through everything you do, watching those videos, supporting TikTok, everything. Bethe, unajua kila kitu in music, it's about them. It's about those people who support you. Wale watu wanaenda wana subscribe, wale watu wana share, wana comment. Those are the people who will take you up. But sometimes you have to take up yourself. Hakuna venye unangoja watu wakusupport yet ujisupport. You have to work hard yourself to make those people wakutrust kwamba this person deserve the support. Yeah.
So before tumalize video, unaweza tu nikubalia nikuulize maswali machache hapa hivi. Do you have a girlfriend?
Okay. I have to answer your question in a yes or no condition or ama kwa explanation kiasi.
Unaweza niambia yes, I have a girlfriend and blah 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 if you are willing to. Yeah.
Okay, for now, I'm in love with music. That's my girlfriend. That's what I love for now. Yeah, so me kuna girlfriends kwanza bado. But si ati nikiona sahii mtu mwenye anaweza ati naacha, hapana bado.
Okay, so apart from you love music the most, apart from music, what again do you love the most?
Apart from music, dancing. I do dance. Dance classes I do with Raiders. Shout out to my crew, Raiders Dance Crew. Wako Juja. So I do dance. That's what I love.
Okay. So you dance and music kumaanisha pale kwa video zako unatesa kutesa. Hiyo lazima tu juu tunaona wenye wana nini wengi lazima tu pia wajue kudance. So you love dancing and you love music. So right now nikiweza kukuuliza tuseme unatoka kwa nyumba, ni nini hauwezi sahau?
Yenye kitu siwezi sahau ni hizi. These stuffs.
Ah,
My earphones.
bana, you are stealing my thing. Me, phone is part of me, lakini sasa nikitoka earphones siwezi.
Earphones. Siwezi kwa sababu they keep me musical. Sababu everything about me ni kusikiza tu muziki. So nikitoka kwa nyumba, hata nikifika kwa gate nikute naishi 12th floor na nimesahau earphones, I have to go back nichukue.
Okay, so tuseme sahii you have a big fan support pale. Among these people there must be someone you know personally, you know to a personal level or your greatest fan, mwenye anakusapoti zaidi, yule mwenye yani number one fan wako. Sema.
That's a hard question. Nasema tu comrades wa UN actually. Because it's them.
So comrades wa UN, hakuna specific person useme maybe mzazi ama nani?
Because in music.
Yeah.
Ai. Actually ni people tu. Sababu nikiweza sema sahii, jana nikifika hapa hivi shule, niliuliza watu, do you really, as in watu wakiniambia, oh, Dezmore, ile ngoma yako kali nini nini nini. Nikauliza okay. Kutrust tu, yani kuangalia huyu mtu ni kunichocha na nichocha ama ni kitu reality anajua kitu ilikuwa inafanyika kwa video. Nikamuuliza okay, last thing ni upload ilikuwa ni nini? Niambia hai, si ni song ya Sweet. Okay, the previous thing before song ya Sweet, ilikuwa dance video ya Zoom, like na ni three people waliniambia hivyo. So nikaangalia, these people do watch this thing, so they are supporters. So nikaangalia, kumbe hawa watu wanichochangi, ni kitu wanajua wanafanya. So sasa nikisema the biggest, sasa nitataja nani hapo?
Actually, yeah, sasa unaona mafans wako wasema ni support.
Okay, a big shout out to UN comrades. Umesema that one is your first family over there. So before tumalize hii interview, what?
Alafu pia nini? Tukisema in support kabisa in music, big shout out to Director Ziche. He's the one actually ndio ananifanyanga video zote, na tunasema in support of in music from the ground mpaka iende YouTube. Ni yeye ananisupportingi sana, big shout out Director Ziche from Ultralens Production.
Okay. So the first family alafu director Ziche pale. So before we just end the video, what do you have to say to your fans and the Kenyans outside there? Unaweza kuambia nini? Like unaweza thank ama what do you have to say to the Kenyans? Then umalize hapo na kuacha ma handles zako, social media handles, uambie wa subscribe, yani wacheze kama wao.
To the comrades, to the Kenyan outside, to everybody supporting my music, I just wanna say thank you first of all. Nawashukuru sana kwa support yenu, kwa kufika pale, support yenu. Si mimi nimejisubscribe pale mpaka tukafika 5000. Ni nyinyi mmesubscribe na simu zenu, na hiyo ni support na that is love. Na naomba muendelee kunisupport. That's what we have to do actually, supporting is by giving the total support. Fika ku subscribe, liking na kufanya hiyo kitu ni kwa comment ya. So actually nawashukuru sana kwa hilo, na sitawahi wa disappoint by the way, because I do music as passion, that's what I have to do. So wasifikirie kwamba itafika mahali ati Dezmore ametulia afanyi music tena nini nini, hapana. This is what we do mpaka tukufe. So expect more music, expect more content. Content kali kali by the way. Kama mmesikiza hizo zingine mnajua which line I'm in na mtaziangalia. Actually it's a good content, it's good music, entertaining, lovely and everything. Actually, just support, subscribe, and I love you all, manze. Dezmore, to the next level together.
Okay. So swali tu ya mwisho, tungekuwa hapa na Diamond, ungemwambia nini?
Diamond. Mi hadi ningetoka tu niende.
Mbona?
Singemuongelesha.
Mbona?
Sababu sasa nikianza kumuongelesha naweza maliza next week kumuongelesha. So okay, stories za mingi. Sababu is first ni mentor, second ni everything about Diamonds just okay, sionangi makosa kwake kama kuna kwa nazo na watu wanaona. Mimi actually I love his music, I love him personally kwa music yake actually that's what drive me kufanya music. So tunasema it's part of me. Yeah.
So kaa tumekupatia interview pale ama story pale na Diamond, ya, tuwaweke one week itakuwa imewatoshea. Anyway, my guys from Mwizi Fame Online TV show, tumekuwa na interview moja pale na Dezmore, ni msanii kutoka University of Nairobi, where we raise the champions, just everyone as every champion outside there has always come from this place. Ukisema Nameless, ukitaja pale Omanyala, anakimbia the fastest man in Africa right now and almost the fastest man in the world. So he's an upcoming artist. He just need your support venye amesema. Mtampata pale YouTube kama Dezmore, hiyo ndo jina, Dezmore 254 I think. Yeah, right. Dezmore 254 hiyo ndo jina anatumia. Ama ni Dezmore official.
Okay, kwa handles nilikuwa najiita Dezmore 254 nikianza music, but actually sahi handles zote ni Dezmore Official, Dezmore, Dezmore Official kila mahali, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Actually handles zote ni jina moja tu, Dezmore Official. You'll find me there, follow, do anything you can do actually.
So kijana ni Dez, lakini juu analeta vitu mingi akaeka mo. Sawa, tumeelewa. So when you are getting over with the video guys, I just urge you to subscribe, like, share, and we value your comment so much. Ask question, everything, because your support is what keeps us going. Let us meet in our next video.